Party leader, my party leader. Time is on the floor, proceed.
Nataka kusema hivi, jamii ya Western, the only kingpin ambaye mko naye hapa Kenya ni the Right Honorable Raila Amolo Odinga.
Ai! Hakuna
The only kingpin yenye
Tumewapea free, kwani mko wapi?
mbali mbaya.
Nyinyi mnatangatanga mna.
mko naye hapa, hiyo ni free. Another kingpin ambaye tuko naye hapa ambaye anatoka Rift Valley ni William Samoei Arap Ruto. Kingpin wa pili ni Uhuru Kenyatta Muigai, Central. Kama hujawahi lala jela, huwezi kuwa kingpin hapa Kenya. Mudavadi ameshikwa wapi? Atwoli ameshikwa wapi?
Wajackoyah anakuja.
My friend, nataka kuuliza hivi, Wetangula ameshikwa wapi? Kama bibi ndiye anamnyorosha, ameshikwa wapi?
Okanga kuwe kingpin.
Uhuru Kenyatta 2008 alijitokeleza yeye mwenyewe akaenda pale Naivasha wakati ilikuwa imeumana. Uhuru Kenyatta amepanda ndege kwenda ICC kwa niaba ya Mkikuyu. Ni jela ama sio jela?
Ajamu
Jela jamani.
William Ruto amepanda ndege akienda ICC kwa niaba ya Wakalenjin, jela si jela?
kwenda inaitwa injili ya chakula.
Huyu tumbo kubwa na Atwoli wamepanda ndege wakaenda jela gani?
Labda kwa catering.
Watasafa chini ya Raila Odinga hadi ile siku Raila Odinga ataamua ni nani.
Mjukuu mwambie.
Hatuwezi bembeleza. Na hii ninawaambia free jamii ya Western, katika serikali ya Kenya Kwanza munaenda kukua maskini zaidi kushinda Wajaluo.
Labda kwa catering.
Sisi tumezoea.
Sisi hatuombi, hatubembelezi na tumezoea hali yetu.
Sisi kama
Ya pili, nataka kuongea kuhusu mambo tendaji kazi. William Ruto hata tukupea miaka 200 ya kuwa rais hapa Kenya, atazidi kuuza mali zetu zote na yeye atajirike.
sipika toboka.
Hati unataka kulinganisha William Ruto na Kibaki, wapi wanaingiana?
Mambo ni hiyo.
Kibaki kwa mwezi 3 ilikuwa ni free education. William Ruto miaka moja amepata 4.4 billion, ambayo kuna rais hajawahi kugusa hiyo pesa na mkono yake, ameweka mfuko yake na yeye na Gachagua. Alafu unatutajia kwamba ana perform wapi? Ana perform State House ama ana perform wapi? Jamii ya Western, ninarudia hii masemeji, ile siku mtakuwa president kama Mjaluo ameshakuwa, sio nyinyi, hamtatangulia. Na yule mtu atakuwa president wa kwanza akitoka kwa Rift, kwa Lake, ndio mungoje. Ya mwisho, mambo ya Kingpin ambayo nimeona kwamba imekuwa mjadala kutoka Luoland. Nataka niseme hivi, mambo ya Kingpin ya Luoland, the only two person ambao wana deserve kukuwa Kingpin, na itategemea na bidii yako. Moja wao Babu Owino Machachari, huyo ni team
Refi! Hey, governor!
ana deserve kukuwa Kingpin Luo.
Babu Owino.
Wa pili, intellectual James Opiyo Wandayi. Kama hujawahi wekewa bangili kwa mkono na polisi, hujawahi kula sapa ya polisi, hujawahi kunywa breakfast ya polisi, hujawahi kula lunch ya polisi, huwezi kuwa Kingpin Luoland. Huwezi. Ati unataja Kidero. Kidero nani ameweka kumshika Kidero? Kwa sababu ameiba mali ya mtu. Ndio kuwe Kingpin ya jamii ya Wajaluo. Ukienda Kisii ambaye ni Nyanza, ile Kingpin ambao wako Kisii leo ambaye ni Kingpin ni only one person, Simba Arati peke yake. Hakuna mwingine.
Ah!
Simba Arati akula miwa.
2 minutes added.
Namalizia nikisema hivi, my friend, mimi ninatambua Uhuru Kenyatta kama kiongozi wa taifa.
2 minutes added.
Hao wengine wote ni mafia kuku. Baada ya Uhuru kama ataretire kuwacha Kingpin, ni tena ni mtu mmoja ndiye ana deserve kukuwa Kingpin ya Central. Maina Njenga amewahi kwa mikono ya polisi, amekula sapa ya polisi, amekula breakfast ya polisi, amekula lunch ya polisi.
Amekunywa kwa choo ya polisi.
My friend, ametumia petroli ya polisi.
Aje.
Alafu mwingine atatuambia kwamba ati yeye ni kingpin ya kuiba pesa ya jamii ya Kikuyu ndiye akuwe kingpin. My friend, iwezekani. Kingpin ya Central, baba yangu Uhuru Kenyatta akimaliza Maina Njenga, kama hutaki hama Central, tafuta place una.